Yes, niko hapa kwa ajili ya kujuza kila kinachoendelea, na leo listi imetoka ya wasanii ama watu maarufu wenye mijengo mikali nchini Tanzania, na mimi nimekuwekea hapa, ungana na mimi kwa ajili ya kutizama kinachoendelea hapa nchini Tanzania. Mtazamaji, tunaanza namba 10, tunashuka moja kwa moja ama tunapanda moja kwa moja mpaka namba 1. Mtazamaji, watu maarufu ama mastaa wanaomiliki mijengo mikali nchini Tanzania. Moja kwa moja tuanze na namba 10. Namba 10 imeshikiliwa na bwana mkubwa Mwijaku Bruchawa huyu. Chawa Promax ameshikilia namba 10, mjengo wake umeingia kwenye listi ya mastaa wenye mijengo mikali. Moja kwa moja namba 9 umeshikiliwa na Aristote mzee wa vikao, naye mjengo wake umeingia kwenye listi namba 9 ya mastaa wenye mijengo mikali hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja tunaenda namba 8, imeshikiliwa na msanii mwanamuziki Juma Jux. Juma Jux ni mfanyabiashara pia, lakini pia ni mwanamuziki fulani hivi, ana nyimbo zake fulani za kubembeleza hivi. Naye pia mjengo wake umeingia namba 8. Namba 7 moja kwa moja ni Alikiba. Alikiba mzee wa iyo. Alikiba ameshika namba 7, mpenzi mtazamaji, mjengo wake ulioko jijini Dar es Salaam maeneo ya Tabata. Umeshika namba 7. Moja kwa moja twende namba 6. Namba 6 imeshikiliwa na mchekeshaji maarufu hapa nchini Tanzania Joti. Mjengo wake huko maeneo ya Kigamboni pale maeneo ya Kibada. Mjengo wake huko pale na umeshika namba 6. Moja kwa moja twende namba 5, imeshikiliwa na Idris. Huyu ni mchekeshaji ambaye pia amewahi kushinda Big Brother. Maokoto yake yeye aliamua kuwekeza moja kwa moja kwenye mjengo na ana mjengo mkali sana hapa nchini Tanzania. Mjengo wake umekwenda namba 5. Tukija namba 4, ameshikilia mchekeshaji pia. Huyu ni mchekeshaji lakini sasa hivi pia ni mwanahabari lakini pia ni mtumishi. Ana kanisa lake pale mjini Dar es Salaam, anakwenda kwa jina la Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji mjengo wake umeingia top 10 ya mastaa hapa nchini Bongo wenye mijengo mikali. Namba 4 ameichukua mtu mzima Masanja Mkandamizaji. Tunaenda moja kwa moja namba 3. Namba 3 amechukua ama ameshika mchezaji wa mpira mwenye mafanikio makubwa pengine kuliko wachezaji wote wamewahi kutokea hapa nchini Tanzania, hasa wa kizazi hiki, ni bwana mkubwa Samatta. Samatta huyu bwana mjengo wake umeshika namba 3. Mjengo wake upo jijini Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni. Moja kwa moja twende namba 2. Namba 2 ikashikilia mtu mzima Navy Kenzo, ni mtu na mkewe wameshikilia namba 2 na mjengo wao umeingia kwenye chat ama kwenye top 10 ya wasanii ama watu maarufu wenye mijengo mikali hapa nchini Tanzania. Kama kawaida, kama dawa, tunashuka moja kwa moja mpaka namba 1. Namba 1 bila kuchelewa, mabibi na mabwana, imeshikiliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, Simba mnyama huyu, mnyama mkali. Mjengo wake upo maeneo ya Mbezi Beach. Mbezi Beach pale ameweka mjengo wake wa maana, lakini pia hana mjengo mmoja. Diamond Platnumz ana mjengo kadhaa, ana mjengo wake aliuweka Madale pale, lakini ule ameujenga kwa ajili ya mamake mzazi tu pale. Mamake aishi pia, kwa historia inatueleza Diamond Platnumz ana mjengo ameununua milioni 300 pale South Africa, ameununua kwa ajili ya watoto na mama watoto wake aliyekuwa mke wake na sasa hivi ni mzazi mwenzie, Zari the Boss Lady, yuko pale South Africa na amemnunulia mjengo, anaishi pale kwa ajili ya familia na watoto wake kiujumla. Mtazamaji, hiyo ni listi ya mastaa bora, mastaa wanaomiliki mijengo mikali ikiwa ni top 20. Ungana nami katika habari nyinginezo zinazoendelea kujiri hapa kwetu nchini Tanzania. Nikushukuru na nikutakia siku njema. Asante.